Hata katika ushuhudiaji wetu tuna matatizo makubwa. Wengi wanafuata, ukiona watu wanachangamkia kwenda kumshuhudia mtu, wakisikia jamani, jirani yako ana ukimwi anakaribia kufa, asema twende tumpelekee injili. Fulani yuko hoi, twende tumpelekee injili. Sikatai, ni vizuri kabisa, lakini nakwambia leo hiyo ni leftovers. Kushuhudia sikrepa peke yake hutakuza kanisa. Paulo hata katika kushuhudia alianza na wakuu wa masinagogi, alianza na maliwali. Maana aking'oka liwali mmoja lazima ana influence, anapigika. Siseme msishuhudie watu hoyaye, hapana, wote, lakini tuna tatizo la woga. Na mtu mwenye nafasi yake na mambo yake ni ngumu sana kumleta, anahitaji gharama kubwa, lakini lazima tulipe gharama kubwa ili kuwaleta wa aina zote kwa Yesu. Wewe ukimwona mtu tu na masharubu yako amenuna nuna, tayari unamhukumu, unasema huyu bwana injili hawezi kuipokea. Hawezi kuipokea. Ni wewe ni mwoga, unamwogopa hali yako. Kwa hiyo prominent people when come to Jesus can affect the society. Kwa nini? Wana watu nyuma yao. Huyu sikrepa hana watu, kishapoteza vyote, amebakiza roho tu, nayo apoteze. Maana ni written off, ni scrapers. Amemaliza maisha yake yote kwa shetani, sasa amebakia scraper. Ndio akakirundike kwa Yesu scraper. Basi ataking'arisha ng'arisha kidogo. Na ndio tunaokimbilia, maana hana upinzani, hana hata maswali, hana hermeneutics, hata ukiikosea unamdanganya danganya. Hivyo mnajisikia? Unashuhudia nani? Kama wewe ni mwalimu unampigia mahesabu headmaster au head teacher wako, unampigia mahesabu huyo. Sio unakuwa unaongea ongea na wale wanaodeki chooni, muokoke wadeki choo. Hata wakiokoka 200 hawezi kumaffect headmaster. This is the Bible for you people. Sinakwambia leo Biblia. Kuanzia leo change mawazo ya nani uanze naye kushuhudia. Makanisa ya kwa sababu mnaendea wale ni alimanusura. Ukisikia fulani wametibu, wamemrudisha kutoka Muhimbili, tuna mpango bwana, yuko jirani yetu, wamerudisha kutoka Muhimbili. Haya, mkaokoe majeruhi, nendeni.